Ni kongamano la walimu wa shule za msingi na sekondari katika kata ya Kanazi, wilaya ya Ngara, mkoani Kagera. Kongamano hili limefanyika Aprili 24 mwaka huu katika ukumbi wa Chuo cha Maendeleo ya Wananchi Lemela chini ya maandalizi ya afisa elimu kata wa Kanazi Mwalimu Theonesti Tadeo.
Lengo kubwa ambalo limetufanya tukutane katika hili kongamano ni moja, kwanza kuwafanya walimu wa pande zote mbili kati ya elimu ya msingi na sekondari kwa kata yetu waweze kufahamiana, kwa sababu shule zetu hizi ziko mbalimbali. Unakuta shule moja iko zaidi ya kilomita 3, 4, 10. Sasa inakuwa ni vigumu walimu hawa kuweza kufahamiana. Kwa hiyo ni jambo moja. Lakini jambo la pili, siku hii ya leo tumekutana kwa ajili ya kukumbushana, kukutana na wataalamu wa udhibiti ubora kutoka wilaya ya udhibiti ubora wilaya, ambao wamekuja hapa kwa lengo kubwa la kufanya kukumbushana katika baadhi ya vipengele ambavyo tunavitimiza katika swala zima la kufundisha darasani. Kwa mfano, ni dhahiri kwamba saa hizi mtaala umebadilika, ule wa zamani, mtaala wa zamani umebadilika. Sasa hizi tunatekeleza mtaala mpya mpaka kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la 7. Kwa hiyo tukaona ni vema walimu hawa waweze kukutana ili kukumbushana katika baadhi ya vipengele katika maandalio ya somo, maazimio ya somo, ili kila mtu akae akijua ni nini kifanyike wakati anatekeleza majukumu yake.
Bi Priska Arnold ni mdhibiti ubora wa elimu kutoka idara ya elimu wilaya ya Ngara.
Tumealikwa na afisa elimu kata wa kata hii ya Kanazi kwa ajili ya kuja kuwawezesha walimu katika nyanja mbalimbali. Lakini yeye ameomba tuwezeshe walimu, tuwajengee uwezo katika masuala ya maandalio ya masomo, maazimio ya kazi, na namna ya kuandaa nukuu za ufundishaji na ujifunzaji. Lakini pia tutawapitisha hata katika fomu ya shule kujitathmini ili waweze kujua namna ambavyo wanaweza kujitathmini kuona shule yao ni nini wanaweza na ni kipi hawawezi na ni nini kifanyike baada ya timu ya udhibiti ubora wa shule wa nje ambao ni sisi kupita kuona ni nini ambacho wanaweza kuboresha katika shule ile.
Baada ya kongamano hilo, Simamia TV imezungumza na diwani ya kata Kanazi Bwana Stini Rugana.
Baada ya kongamano hili, ninachoamini sasa ni kwamba kunaenda kutokea mabadiliko chanya. Kwa mfano, mahusiano kati ya walimu wa sekondari na msingi yamerudi pamoja, kwa sababu kulikuwa na utengano kidogo. Sekondari kama kujiona mbele kidogo na primary kuwa chini kidogo, lakini kwa sababu tumewakutanisha pamoja na wametambuana na kazi yao ni moja, ni ualimu, hiyo tumeweza kuiweka vizuri. Na la pili, natarajia kwamba sasa walimu wameenda kutumia vifaa au mbinu zinazofanana na muundo unaofanana katika maandalio ya masomo na maazimio ya kazi na vifaa vyote vya ujumla. Na kimsingi mimi mwenyewe ni mwalimu, pamoja na kwamba mimi diwani, ni mwalimu mstaafu. Haya mambo mimi mwenyewe nimeona, nikiyaona kwamba hata kabla sijastaafu nilikuwa naona baadhi ya walimu walikuwa wanawachanganya.